Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, Mheshimiwa Mwenyekiti wa Halmashauri, ndugu Katibu Tawala wa Wilaya, ndugu Mkurugenzi Mtendaji, Kamati ya Usalama ya Wilaya, wakuu wa idara na vitengo na watumishi wote. Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, awali ya yote namshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutulinda na kutujalia kuona siku ya leo, na katika mapenzi yake Mola tunatekeleza shughuli mbalimbali za ujenzi wa taifa letu la Tanzania. Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, tunachukua fursa hii kumpongeza Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa jitihada zake za kuhakikisha sekta ya mifugo na kilimo inapatiwa vitendea kazi kwa lengo la kuboresha utendaji kazi wa maafisa ugani katika maeneo yao ya kazi. Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, Halmashauri ya Wilaya ya Missenyi imepokea jumla ya pikipiki 6 kutoka Wizara ya Mifugo na Uvuvi ambazo zimepangwa katika kata 6 kama ifuatavyo: Kata ya Kakunyu, Mabale, Nsunga, Buyango na Kasambya. Hizi pikipiki watapewa wagani wa mifugo na pikipiki moja itabaki katika makao makuu ya halmashauri yetu kwa ajili ya shughuli za utekelezaji na ufuatiliaji wa malengo ya division ya kilimo na mifugo na uvuvi. Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, uwepo wa pikipiki kwenye wilaya yetu ya Missenyi hususan katika maeneo tajwa utasaidia kufanikisha shughuli mbalimbali ambazo ni pamoja na kudhibiti magonjwa ya mifugo kupitia utoaji chanjo, tiba, ushauri na kutembelea wafugaji kwenye kata tajwa, kusimamia wafugaji ili waweze kufuga kwa kuzingatia mizania ya ufugaji wa kisasa yenye tija, kusimamia na kutoa elimu kwenye maeneo yote oevu kwa ufugaji wa samaki kwenye mabwawa na uvuvi endelevu kwa kutumia zana halali za uvuvi hasa kwenye kata ya Kashenye. Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, kwa heshima na taadhima tunaomba wakabidhi vitendea kazi ambavyo ni pikipiki 6 hawa wagani wetu ili wakavitumie kuleta mabadiliko chanya kwenye halmashauri yetu ya Missenyi. Naomba kuwasilisha.
Chukua nafasi hii kushukuru serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania inayoongozwa na Mama Samia kuiona Missenyi, kuwezesha wataalamu wao kupata nyenzo za kufanyia kazi. Maana ukilinganisha wilaya yetu ilivyo, ukizungumza Kakunyu, afisa mifugo bila kuwa na pikipiki ni ngumu kama anaweza kufanya kazi ikaleta ufanisi, na kata hizi nyingine za Mabale na nyingine. Kwa hiyo tunashukuru kupata vitendea kazi hivi. Kikubwa tu mimi niombe wataalamu sasa, malalamishi waliokuwa wanaona wana mapungufu yameisha, basi watuletee matokeo chanya katika idara hii ya mifugo. Wilaya yetu ya Missenyi ni wilaya ambayo ina wafugaji wengi, lakini wana ufugaji wa kienyeji. Kwa hiyo kupitia nyenzo hizi ni rahisi kupitia wakulima na wafugaji na kuweza kuingia kwenye ufugaji wa kisasa. Sina mengi zaidi ya kusema, tuone matokeo mazuri, tuone wilaya ya Missenyi maziwa ya kutosha.
Mama Samia safi!
Safi.
Nani kama Mama Samia?
Hakuna.
Kwa wale ambao hatujawahi kukutana, mimi naitwa Kanali Maiga, mkuu wilaya Missenyi. Mimi nianze kwa kumshukuru Mwenyezi Mungu aliyetukutanisha hapa, na sasa tunaenda kukabidhi vitendea kazi kwa ndugu zetu wa mifugo na uvuvi. Awali ya yote, natambua uwepo wa katibu tawala, mwenyekiti wa halmashauri, mkurugenzi, wakuu wa idara, waandishi wa habari, mabibi na mabwana, nawasalimia kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Kazi iendelee.
Haya. Na mimi naungana na mwenyekiti kuishukuru serikali ya awamu ya sita kwa jitihada inazofanya katika nyanja nyingi, lakini leo imeweza kuifikia idara ya mifugo. Kama mnavyojua, hii serikali imekuwa ni sikivu, na katika usikivu wake matokeo yake wote tunayaona. Mimi ombi langu kwa wale watakaopewa hizi pikipiki, la kwanza, lengo la kupewa hizi pikipiki ni kuwafikia wafugaji. Kwa hiyo ni vema wafugaji wakafikiwa kwa wakati.
Lakini wakishafikiwa kwa wakati, waelezwe kile wanachotakiwa kufanya kwa viwango, ili mwishoni tupate matokeo makubwa ambayo yalikuwa hayatokei kabla hatujapata hivi vitendea kazi. Ni imani yangu hao watakaopata hivi vitendea kazi watavitunza, watavienzi, ili lengo la kuvileta katika wilaya ya Missenyi liweze kuwa endelevu. Bahati nzuri, katika ziara zangu za hivi karibuni tu, mimi mwenyewe nimewahi kufika kule Kakunyu. Yako matatizo mengi sana kule kwa wafugaji kule, na tatizo kubwa likiwa ni miundombinu ya barabara ambayo kwa wale mnaweza kwenda kule na magari inakuwa ni shida kidogo. Sasa naona serikali sijui imejuaje kwamba kule magari hayafiki, lakini hizi pikipiki zinafanya nini? Hilo la kwanza. La pili, ni washukuru wote mliofika hapa kushuhudia. Unajua kushuhudia huwa ni jambo kubwa sana, kwa sababu tungeweza kutoa kinyemera tu, huyu anachukua, huyu anachukua. Sasa nyinyi mnaopewa, watu wanapokuwa wanashuhudia hivi, sio jambo dogo. La mwisho kabisa, tuendelee kuchapa kazi kwa weledi, kwa ubunifu, tukiacha utendaji wa mazoea ambao hauna tija. Asanteni sana.
Naitwa Maengo Augustine Njimani, ni afisa uvuvi ndani ya halmashauri ya wilaya ya Missenyi. Kwa niaba ya wenzangu tuliopata vitendea kazi, ikiwa ni pikipiki 6 zilizotolewa na Wizara ya Mifugo na Uvuvi, upande wa mifugo na uvuvi. Kwa niaba ya maafisa ugani wenzangu, napenda kumshukuru kwanza Mheshimiwa Daktari Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa upendo, kwa moyo wa dhati na kwa kutugawia vitendea kazi vimefika katika halmashauri ya wilaya ya Missenyi, ili tuweze sisi kama wagani tuweze kufikisha huduma kwa wananchi kwa maendeleo chanya ya halmashauri yetu ya wilaya ya Missenyi. Na vitendea kazi hivi kwa ujumla vitafanya kazi lengwa, ikiwa ni kuwatembelea wafugaji, kuwapa elimu ya ufugaji na hata pia kushauri namna bora ya ufugaji wa mifugo na pia ufugaji wa samaki. Na kwa kushukuru zaidi vitendea kazi hivi, kwa kweli ni rafiki kwa mazingira yote, kuwe ni barabara kama haipitiki kwa gari, kwa hiyo kwa pikipiki tutaweza kufika na jamii zetu za ufugaji, mazingira wanayoishi. Kwa vitendea kazi hivi tulivyopata, kwa kweli tutafika kila sehemu ili kuweza kufanya kazi na kupeleka huduma stahiki kwa jamii lengwa.